Nataka nichukue nafasi kukaribishe wewe ambao umekuja katika nyumba ya Mungu siku hii ya leo. Wewe umebarikiwa. Amen. Wewe umebarikiwa sana kuwa katika nyumba ya Mungu. Amen. Umebarikiwa. Umebarikiwa sana. Amen. Kuna wakati ambapo neno la Mungu lilikuwa halipatikani, na kipindi kilikuwa ni kirefu sana, ukawa hata hakuna mahali uko na neno la Mungu na hakuna watu ambao wanazungumza neno la Mungu, ikawa haipatikani. Lakini tunaneemeshwa ya kwamba tunaishi siku za Joel, Joel chapter 2:28. Hizo ndio siku tunaishi ambazo Roho wa Mungu amemwagiwa kila kiumbe, kila kiumbe. Tunaota ndoto, tunaona maono kwa sababu ya Roho wa Mungu aliye ndani yetu. Amen. Na hizo ndio siku ambazo baba zetu walitamani kuzifikia, lakini hawakufika. Walikuwa tu wanaona unabii, wanasikia, lakini hawakufika kuweza kufika mahali tulipo siku hii ya leo. Kwa hivyo kuja tu katika uwepo wa Mungu, kuja katika nyumba ya Mungu, wewe umebarikiwa. Kuna mambo ambao Mungu ametenda katika maisha yako, nataka nikutajia hata kabla hatujaingia kwa neno, uwe kila wakati unayakumbuka. Wewe ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Wewe ni mtoto wa Mungu na kila wakati unastahili kuwa unashukuru Mungu Baba kwa yale ambayo ametenda. Haleluya. Kumshukuru Mungu Baba. Jambo la pili, wewe umeokolewa kupitia kwa damu ya Yesu. Amen. Na kila wakati unastahili kumshukuru Yesu kwa yale ambao ametenda katika maisha yako. Amen. Wewe uko na Roho wa Mungu ndani yako. Uko na Roho. Usidanganywe na mtu hauna Roho wa Mungu. Uko na Roho wa Mungu. Kama hauna Roho wa Mungu, haungekuja hata kwenye kanisa. Amen. Uko na Roho wa Mungu. Na Mungu alipeana Roho wake akusaidie katika maisha yako. Amen. Akusaidie. Wokovu hatuwezi bila Roho Mtakatifu. Kazi ngumu sana ya kuishi maisha matakatifu. Amen. Lakini Roho Mtakatifu ndiye anatusaidia katika maisha yetu. Jambo lingine Mungu amefanya, ametupatia neno lake. Neno ambalo amesema analitafuta alitimize. Kama hatungekuwa na neno la Mungu, hatungekuwa na mwelekeo katika maisha yetu. Ndio kipimo cha maisha yetu, neno la Mungu. Ametupatia neno la Mungu. Hiyo ni jambo la nne. Kwa hivyo unastahili kila wakati kushukuru Mungu kwa neno lake. Haleluya. Na kutaka kujua zaidi mambo ya Mungu kupitia kwa neno lake. Jambo lingine la tano, Mungu amekupatia malaika. Haleluya, wa kukulinda usiku na mchana. Uko na malaika ambao wanakuzingira, malaika ambao wanakulinda. Haleluya, haleluya. Na jambo la sita, damu ya Yesu. Damu ya Yesu iliyomwagika msalabani bado iko hai. Haleluya. Mwenye damu akiwa ako hai, damu iko hai. Yesu Kristo si ako hai, damu yake bado iko hai. Haleluya. Na inafanya kazi katika maisha yako. Haleluya. Kwa hivyo huwa nastahili kuwa namshukuru Mungu kwa damu ya Yesu ambayo ilimwagika msalabani. Haleluya. Haleluya. Na jambo lingine la sita ni kanisa. Kanisa, Mungu ametupatia kanisa. Mungu ametupatia kanisa. Kanisa ni mwili wa Kristo. Haleluya. Kanisa ni mwili wa Kristo. Hiyo kitu fikiria sana. Kanisa ni mwili wa Kristo. Kanisa ni sehemu kubwa sana ya uungu. Kanisa. Na wale ambao wanadhihaki na kudharau kanisa, wanadharau na kudhihaki Mungu. Amen. Kanisa ni mwili wa Kristo. Na ni mwili wa Kristo namna gani? Ndio aliouacha. Mwili ambao kanisa ndio mwili aliouacha uendeleze ile kazi ambao alikuwa anafanya akiwa katika mwili wa nyama na damu. Haleluya, haleluya. Ndio kanisa aliachia. Kanisa aliacha iponye wagonjwa vile alikuwa anaponya. Aliacha kanisa ikaweze kuleta ukombozi kwa wale ambao wamefungwa na nguvu za giza. Aliacha kanisa ikatangaze wokovu. Haleluya, vile alivyotangaza. Nasema kwamba Ufalme wa Mungu umeshuka, tukatangaze. Aliacha kanisa ikafikie wenye dhambi wakaweze kuokoka. Haleluya. Kwa sababu ya hiyo, kanisa ndio mwili ule ambao Kristo alikuwa amevaa wakati alikuwa anatembea hapa ulimwenguni akifanya kazi katika kila sehemu. Haleluya. Sisi ndio huo mwili wake. Sisi ndio huyo Kristo mwenyewe wa nyama na damu. Hiyo ndio maana ya Kristo, ya kwamba kanisa ni mwili wa Kristo. Na jambo la saba ya kumalizia ni mwanadamu. Haleluya. Haleluya. Yule mwanadamu unamuona hapo karibu na wewe, hata yule unamchukia, Mungu amekupatia kwa sababu. Si ni sawa sawa? Hakutaka uishi maisha yako peke yako, alitaka uwe na huyo adui, alitaka uwe na huyo mtu wa baraka, alitaka uwe na huyo mtu. Maisha bila watu ni ngumu. Haleluya. Hivyo ukakaa peke yako kwenye mahali, ukapewa tu miaka miwili, mitatu, minne, uishi mahali peke yako, hakuna mtu una relate na yeye, hata unaweza kusahau kuongea. Haleluya. Kitoka hapo unakuwa ni bubu, unakuwa mtu ambaye hauna mwelekeo, unakuwa ni kitu tu kama mawe. Sawa sawa. Kwa hivyo Mungu alitupatia wanadamu. Hayo ni mambo Mungu ametutendea. Kila wakati kumbuka na mshukuru Mungu kwa yale ambayo ametenda. Haleluya. Haleluya, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Amen. Haleluya. Hiyo ni ile inaitwa by the way. Sawa sawa. Sawa sawa. Nataka tuingie kwa neno la Mungu. Wewe ambao umekuja na Biblia, nataka ufungue nami Malaki 3, nataka tusome mstari wa 6 mpaka wa 12. Malaki 3. Wageni wetu karibuni sana. Kama umekuja wewe ni mgeni, karibu sana. Kama umekaa bila kuwa pamoja nasi pia karibu sana. Na wewe ambao umekuja, karibu sana kwenye ibada ya siku ya leo. Tufungue kitabu cha Malaki 3 mstari tunasoma mstari wa 6 mpaka 12 na kisha tutaendelea kutoka hapo. Malaki. Tunazungumza juu ya fungu la kumi. Jumapili tulizungumza juu ya malimbuko, wale ambao tulikuwa nao. Tulisema tunataka tupitie sadaka zile ambazo tunastahili kushiriki, na pia tukaweze kujua ni sadaka gani ambazo Mungu alitaka wana wa Israeli wakaweze kutoa wakati wa Walawi, tukaweze kujua yale yetu ya kufanya na yale ambao hatustahili kuyafanya kwa sasa. Maandiko inasema hivi, inasema mimi Bwana sibadiliki. Hiyo ishike vizuri sana, ndiyo kitu ya kwanza hapo. Mimi Bwana sibadiliki. Kwa hiyo nyinyi enyi uzao wa Yakobo hamjaangamizwa. Tangu wakati wa baba zenu mmegeukia mbali na amri zangu, nanyi hamkuzishika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia nyinyi, asema Bwana mwenye nguvu zote. Lakini mnaniuliza, tutarudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Hata hivyo mnaniambia mimi, lakini mnauliza, tutakuibia kwa namna gani? Mnaniibia zaka na dhabihu. Mko chini ya laana nyinyi taifa lote, kwa sababu mnaniibia mimi. Leteni zaka kamili ghalani, ili kuwe na chakula katika nyumba yangu. Munijaribu katika njia hili, asema Bwana mwenye nguvu zote, nanyi mwaona kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka nyinyi mpaka mkose nafasi ya kutosha. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapurutishwa matunda yake kabla ya wakati wake, asema Bwana mwenye nguvu zote. Ndipo mataifa Yote yatawaita mliobarikiwa, kwa maana nchi yenu itakuwa ya kupendeza sana, asema Bwana mwenye nguvu zote. Baba, tunakushukuru na kusema ni asante kwa neno hili ambao tumesoma pamoja na tumesoma kwa umoja. Tunaomba tunapoenda na kupitia mafundisho ya siku ya leo, kanene na maisha yetu, kanene na kila mmoja wetu neno lako lilio hai siku hii ya leo, tukaelewe kusudi lako, tukaelewe kile ambacho Bwana unataka kutenda katika maisha yetu, nasi kutushirikisha kwa sifa na utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu tumepata kuomba. Haleluya. Basi nataka nikaweze kuzungumza juu ya mafungu. Wiki iliyopita Jumapili tulizungumza juu ya malimbuko na tukaelewa malimbuko ni nini na vile ambavyo tunastahili kushiriki malimbuko na mahali ambapo tunastahili kuweza kupeleka malimbuko, na ninaamini ya kwamba hiyo ni jambo ambalo wewe mwenyewe umeielewa na utaenda kutenda lile ambao Bwana atakuwezesha. Leo nataka nizungumzie juu ya mafungu ama tithes, na tulisema kile unajua, it makes all the difference. Maandiko inasema katika Hosea 4:6 ya kwamba watu wanaangamia kwa kukosa maarifa, kwa sababu hawajui lile ambao wanastahili kulifanya, ndipo ambapo kunakuwa na kuangamia. Kwa hivyo ndio sababu tunafundisha wewe ambao uko hapa ukaweze kuelewa fungu ni nini na ni kwa njia gani ambao unaweza kutoa na kuweza kubarikiwa na hizi baraka ambazo zimeunganishwa na mafungu. Maandiko inasema ama fungu ambao tunatoa ni sehemu moja katika 10. Ukiwa na shilingi 10 unatoa shilingi 1. Ukiwa na ongezeko lolote unatoa sehemu moja kwa hiyo 10 ama 10% of what you have. Hiyo ndiyo maana ya fungu ya 10. Na fungu la 10 ilianza kutolewa kitambo. Ilianza kutolewa kitambo. Ukisoma maandiko pale Mwanzo nafikiri 14 utaona ya kwamba Abraham mbaba wetu wa imani ndio aliokuwa wa kwanza kuweza kutoa fungu la 10. Alikutana na Melchizedek na akampatia sehemu ya 10 ya chochote alichokuwa nacho kutoka kule vitani, akampatia. Na maandiko inasema hivi, ukisoma tena katika kitabu cha Hebrews, Waebrania kifungu cha 7, ikizungumzia juu ya hiyo fungu la Abraham, inasema ya kwamba yeye aliye ni mkuu anabariki yule aliye ni mdogo. Na wakati ambapo Abraham alipeana fungu la 10 kwa Melchizedek ambaye alikuwa ni mfano wa Yesu Kristo, aliweza kubarikiwa na Melchizedek kwa sababu aliye ni mkuu ndio anabariki aliye ni mdogo. Hivyo ndivyo maandiko inasema. Na tukisoma hapo mbele, nafikiri ni kifungu cha 28 hapo cha Mwanzo ama 27, tunaona huyo ambaye alikuwa anaitwa Yakobo ambaye ni mjukuu wa Abraham, naye akitoa mafungu. Kwa hivyo fungu zilianza kabla ya Torati. Unajua, watu wengi ambao watoi mafungu wanasema ya kwamba ilikuwa ni requirement ya Torati. Ndiyo, ilikuwa ni requirement ya Torati, lakini haikuanzia hapo. Ilianza hapo mbeleni na Abraham na wanawe ndio walianza kutoa fungu la 10. Ile ambayo Torati ilikuja ikafanya ni kunyorosha ile utoaji Na ukaweka masharti vile ambavyo itakuwa inatolewa na mwelekeo wa vile ambavyo fungu la kumi itakuwa inapeanwa. Hivyo ndivyo Torati ilivyofanya. Yesu alisema hivi, alisema sikuja kuondoa Torati, nilikuja kuikamilisha. Ili alikuja ile Torati ikakamilike zaidi. Watu wale ambao wanaishi kwa neema ni watu ambao wanastahili kuwa zaidi ya Torati, kwa sababu Yesu, tunaishi ndani ya Yesu Kristo, naye alikamilisha Torati yote. Kwa hivyo tunastahili kuwa tuko zaidi yale ambao Torati ilikuwa inahimiza na yale ambao Torati ilikuwa inataka yatendeke, sisi tunastahili kuwa ni zaidi. Aliwaambia wanafunzi wake jambo moja, akawaambia kama hamtakuwa na utakatifu zaidi ya hao Mafarisayo, zaidi ya hao ambao wanafuata Judaism, nyinyi hamtaweza kuona mbingu. Kwa hivyo ile ambao neema ambao tunasema tunaishi kwa neema, hiyo neema inastahili kuwa ni zaidi ya Torati. Matendo yetu yanastahili kuwa zaidi ya yale ambayo yalikuwa yamewekwa katika Torati. Hiyo ndio kitu ambacho nataka niseme. Jambo ambalo nataka tukaweze kuelewa ni kwamba ile kutoa fungu ni njia ya kutoa. Wakristo kila wakati, watu wa Mungu kila wakati, ambao waliokuwa mbele ya Torati, waliokuwa ndani ya Torati, hata wale wa siku ya leo, maisha ya Kikristo ni maisha ya kutoa, ni maisha ya kutoa. Na Yesu Mungu alitupatia mfano wa kwanza, akatoa mwanawe wa pekee. Hiyo ilikuwa ni njia ya kutuonyesha kule kutoa. Abrahamu pia alitoa mwana wake wa pekee akampeleka kwenda kuwa sadaka. Na watu wa Mungu wamekuwa wakitoa all throughout, kila wakati. Ufalme wa Mungu ni ufalme wa kutoa. Na tunatoa kwa sababu gani? Tunatoa kwa sababu tunaelewa vitu tulivyo navyo ni Bwana mwenyewe ametuwezesha. Yeye ndiye anayetutia nguvu ya kufanya kila kitu. Akiongea na wana wa Israeli katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8:18 aliwaambia, mkienda katika nchi ya ahadi na mlime mashamba na mfanye yale ambayo mtafanya kule, mtajirike. Usipige kifua museme ya kwamba mimi ndio niliweza kufanya mambo haya. Haleluya! Sijui kama ni hiyo 8 ama ni 15, lakini hiyo ndio maandiko ambao Bwana anasema ni yeye anayetupatia kila kitu, na kwa sababu ya hiyo tunastahili kuwa sisi wenyewe tunajua ya kwamba kutoa ni sehemu ya maisha yetu, na Mungu alitupatia hiyo mfano katika Yohana 3:16. Maandiko inatuhimiza pia katika kitabu cha Wafilipi 4:8 ya kwamba sisi tuwe tunafanya yale mambo ambayo yako na sifa njema. Kutoa mafungu ni jambo ambalo liko na sifa njema mbele ya Mungu wetu. Unajua, tunaweza kusema mambo mengine yalikuwa ni ya Torati, lakini je, Mungu alikuwa anataka nini tangu hapo awali? Kwa sababu gani aliweka ndani ya mwanadamu awe anaweza kufika mahali anaweza kutoa fungu la kumi? Ni kitu gani ambacho alikuwa ameona? Kwa sababu hapo tumesoma pale mwanzo mwanzo, hiyo Malaki 3 mstari wa 6 pale mwanzo inasema Mungu wetu abariki. Mungu wetu abariki kwa njia gani? Kile ambacho alichokidhamini akaona kinafaa, akaona kina ni cha sifa njema, hajakiondoa. Mungu wetu hajaondoa yale mambo ambayo ni ya kiungu, hajaondoa. Hata kama tutajificha kusema tunaishi katika siku za neema, Mungu wetu hajaacha mambo yale ambao ni ya kupendeza, yale mambo ambayo ni ya sifa njema, yale ambao aliyaweka yawe ni ya baraka na iwe ni njia ya kuleta baraka katika maisha yetu. Yeye hajabadilika.
Bado anataka akubariki unapotoa mafungu. Bado anataka akemee yule mharibifu unapotoa mafungu. Bado anataka sehemu ambayo fungu lilikuwa linafanya. Wakati wana wa Israeli walikuwa wanatoa mafungu, jambo la kwanza ambao lilisababisha wana wa Israeli waanze kutoa mafungu ni kwamba katika nyumba ya Mungu kulikuwa na waimbaji, wale walikuwa ni Walawi na wale ambao walikuwa ni watendakazi ambao walikuwa wana sehemu ya urithi au walikuwa wanasimamiwa na mafungu ambao yalikuwa yanatolewa. Kwa hivyo watu wakivuna walikuwa wanakata sehemu ya fungu wanapeleka katika nyumba ya Mungu na inaenda inapokelewa, na wale walikuwa wanaipokea ilikuwa ni sehemu yao. Nao pia walikuwa wanatoa sehemu katika hiyo mafungu, walikuwa wanatoa fungu la kumi. Akipokea anatoa fungu katika hiyo fungu, na hiyo sehemu ilikuwa inatwaliwa, ilikuwa ni ya nyumba ya Bwana, ilikuwa inawekwa katika nyumba ya Bwana ili ikaweze kufanya mambo mawili. Jambo moja ilikuwa inafanyika ni kwamba wakati ambapo walikuwa na sherehe fulani, hiyo sehemu ambao imetwaliwa kutoka kwa fungu, ile fungu imetwaliwa kutoka kwa fungu ilikuwa inatumika, na pia hiyo sehemu ilikuwa inatumika kuweza kusaidia wale ambao wasiojiweza. Mungu wetu bado hajabadilika, anataka watumishi wake wakawe na chakula, anataka wale wasiojiweza wakaweza kusaidika kupitia kwa mafungu yale ambao yanayetwaliwa katika nyumba yake. Kwa sababu ya hiyo, nataka kusema ya kwamba Mungu wetu hajasema sisi wa Kristo tusiwe tunatoa mafungu. In fact, Yesu Kristo wakati alitaja mafungu alikuwa anaongea, ukisoma Mathayo 23:23, alikuwa anaongea na Mafarisayo akawaambia, nyinyi mnatoa mafungu na mnafanya mambo yote, lakini mmeachana na utakatifu. Akasema wanastahili kufanya yote. Wakati wa Yesu Kristo watu walikuwa bado wanatoa mafungu, na kanisa la kwanza ilipoanza watu walikuwa bado wanatoa mafungu. Mafungu ni sehemu ya maisha ya watu wa Mungu, kutoa mafungu. Na tunatoa kwa sababu gani? Tunatoa kwa sababu jambo moja, katika nyumba ya Mungu kuna mahitaji. Hapa tulipo kuna mahitaji. Kuna mahitaji ya kulipa stima ambayo inastahili kulipwa wakati ambapo watu wa Mungu wameleta pesa katika nyumba ya Mungu ya kufanya kazi. Kuna vitu ambavyo inafanywa wakati ambapo pesa zimekuja katika nyumba ya Mungu, na wakati ambapo tunatoa na hatutoi mafungu, tunakuwa sisi wenyewe hatuna control ya kile ambacho tunaweza kutoa. Mtu ambaye hatoi fungu la kumi anaweza kumtolea Mungu chochote tu, anaweza kumtolea hata shilingi 10, anaweza kumtolea hata 50, na anatoa tu na anaona hiyo itaweza kusaidia. Lakini fungu iliwekwa iwe ni kitu specific ambacho mtu anajitoa kuweza kutoa, na kikipatikana katika nyumba ya Mungu kikaweza kugharimia kazi ya Mungu. Ile jambo lingine fungu linatolewa ni kwa sababu ya kuweza kusimamia kazi ya mtumishi wa Mungu, kazi ya mtumishi wa Mungu ambaye yuko pale, ambaye hana sehemu, hana mshahara, hana kazi nyingine anaolipwa. Wale ambao wanafanya kazi ya Mungu na wanafanya biashara, wanafanya kazi ya Mungu na wameajiriwa mahali, huwa hawawezi kuwa effective na ile kazi ya Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna mtu atakuwa na matajiri wawili aweze kuweza kupendeza wote wawili, na kazi ya Mungu ndio huwa inasafa. Mtumishi wa Mungu anastahili kuwa na wakati wake wa kusoma neno, anastahili kuwa na wakati wake wa kuombea wale ambao Mungu amempatia kuweza kuwa shepherd. Anastahili kuwa na wakati wa kuweza kuwahudumia, Na hiyo hataweza kufanya akiwa anafanya kule HTZ, hataweza kufanya. Kwa sababu hiyo fungu la kumi huwa ni sehemu ambayo inaenda kwa mtumishi wa Mungu, na ikienda kwa mtumishi wa Mungu, naye anastahili kukata sehemu ya kumi kutoka kwa hiyo fungu na kuisababisha ikaweza kufanya kazi ya Mungu. Hivyo ndivyo fungu la kumi ilivyokuwa inafanya wakati huo wa zamani. Kwa hivyo tunastahili kuelewa ya kwamba fungu la kumi ni sehemu ya utoaji, na njia moja ya kuhakikisha wewe unatoa vizuri ni kuweza kutoa fungu la kumi. Watu hawakulazimishwa hata tangu pale awali, hawakulazimishwa kutoa fungu la kumi. Kanisa la kwanza pia hawakulazimishwa, watu waliendelea kutoa. Kwa sababu gani? Kwa sababu unatoa kwa hiari yako. Wakati ambapo unakosa kutoa fungu la kumi, Mungu mwenyewe kupitia kwa mtumishi wako Malaki alisema ya kwamba ni njia moja ya kumwimbia Mungu. Unaimbia Mungu kwa sababu gani? Kwa sababu ile sehemu ambayo inastahili kumfikia Mungu haiwezi kumfikia. Na wakati wana wa Israeli walikuwa wameacha kutoa mafungu, walikuwa nchi yao inakuwa na laana, walikuwa wanapitia mambo magumu. Wakati ambapo wameinuka na wameanza kutoa mafungu, maisha yao ilikuwa inabadilika. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu anatafuta neno lake alitimize. Na hivyo hivyo ndivyo ilivyo katika maisha yetu. Huenda ukasema wewe haustahili kutoa fungu kwa sababu ilikuwa ni requirement ya Old Testament, lakini tumeona sisi wenyewe ambao tunaishi, tumeona faida ya kutoa fungu. Mambo ya kiroho yanakuwa confirmed spiritually. Je, ni kitu gani ambacho kimefanyika kwa wale watu ambao wanatoa mafungu? Ni kitu gani ambacho maisha yao ambao yamebadilika? Juzi tulikuwa tunashuhudiwa na msichana mmoja nikiwa na mke wangu, vile ambavyo mafungu yamemsaidia, na akasema hata natoa, hata sitoi fungu la kumi, natoa zaidi. Huwa ninaongezea kwa sababu ninajua huku katikati kuna baraka nyingi ambazo Mungu anaachilia katika maisha yake. Kwa hivyo huwa anatoa zaidi ya ile fungu, na ameikazana na hiyo na anasimama na hiyo, na imekuwa ni ya baraka. Na akatushuhudia vile ambavyo baraka za Mungu, vile anasema itatuovertake, zimemuovertake katika maisha yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanayesimama na neno la Mungu, neno la Mungu halidhihakiwi. Ukisimama nalo, maandiko inasema hivi katika kitabu cha Warumi 10:11 mstari wa 11 ya kwamba hatutaweza kuaibika. Bwana mwenyewe anatafuta neno lake alitimize. Ukiwa mwaminifu kwa fungu la kumi kulingana na maandiko vile ambavyo Bwana amesema, naye anakuja anatimiza sehemu yake. Mungu wetu hufanya kazi kulingana na covenant ile ambayo ameweka katika neno lake. Anafanya kazi kulingana na ile season ambayo ameweka. Ndivyo Mungu wetu anafanya kazi, na kile ambacho amesema fanya hivi na mimi nitafanya hivi, ile ambayo ukifanya sehemu yake, naye anasema anatafuta hiyo alitimize. Anasema katika kitabu cha Numbers 23:19 ya kwamba yeye si mwanadamu ati atasema jambo na akose kulitimiza. Yeye atatimiza neno lake kila wakati. Haleluya! Yeye hawezi kudanganya. Kwa hivyo ukisimama na neno la Mungu litafanya kazi. Ukitaka kusikia masauti mengi ya kusema watu wametafuta excuse za kila aina kutokuwajibika kutoa fungu la kumi, na kwa sababu ya hiyo wameambukiza watu wengi ambao wamekuwa wanawezi kutoa fungu la kumi. Na hiyo shetani huwa anajua ya kwamba akikamata watu wasitoe fungu la kumi, zile baraka ambazo Mungu ameweka kwa ajili ya maisha yao watakosa na wataendelea kuishi Maisha ya umaskini. Shetani hapendi watu ambao wako na nguvu, anapenda watu ambao ni wadhaifu, anapenda maskini, anataka kuona watu wakiteseka, maana mtu anayeteseka anaweza kumpeleka vile anataka. Umelala na njaa, siku moja ya pili anaweza kukupeleka ukaenda kufanya usherati, upate kazi, upate pesa. Umelala njaa siku mbili tatu, anaweza kukupeleka mahali ukaona vitu vya watu ukachukua ili uridhishe tumbo lako. Hapo ndipo shetani anapenda Wakristo wakae. Mkristo ambaye ni maskini anakuwa ni easy prey ya shetani. Na njia moja ambayo Mungu wetu alitaka tubarikiwe ni njia ya kutoa. Anasema give and it shall be given back. Anasema kuwa mwaminifu na fungu la kumi, na nitafungua madirisha ya mbinguni niachilie baraka nikose mahali pa kuweka. Na anasema wewe nijaribu kwa hii. Je, umemjaribu Mungu na fungu la kumi ukakosa kumuona? Je, umekuwa mtu ambaye unaamini ya kwamba ukitoa fungu la kumi Mungu atakubariki? Wale wanaamini ya kwamba kuna baraka katika kutoa fungu la kumi wanatoa, hawana shida ya kutoa, na kwa sababu ya hiyo Mungu naye anatimiza upande wa kwake. Ndio unaona tunaishi na tunatembea na tuko sawasawa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu wetu naye anatushughulikia, na shughuli za Mungu wetu ni za njia nyingi. Anaweza kuwa hata kutajirisha na mali ya ulimwengu, lakini akakutajirisha na afya njema. Anaweza kuwa hata kutajirisha na vitu vingi ambavyo wanadamu wanaita ufanisi katika maisha yao. Ati mwanaume anakuwa ana vitu vya kila aina, ako na magari, tumbo limefika hapa, anaambiwa kwamba amebarikiwa, na usiku halali kwa sababu hana hiyo neema. Mungu hajamtajirisha na amani, hajamtajirisha na usingizi wa kuridhisha mwili wake, hajamtajirisha na afya njema. Anaishi maisha ya mateso. Kwa sababu gani? Kwa sababu haja kuwa mwaminifu na kutoa fungu la kumi. Mimi nataka Bwana atusaidie tukapate ufunuo, wewe mwenyewe ukapate ufunuo wa kutoa fungu la kumi, ukajue uhuru ambao unaopatikana unapokuwa mwaminifu na kutoa fungu la kumi, ukajue furaha ambayo inayopatikana wakati ambapo unaweza kusimama na kwenda mbele za Mungu na kumkumbusha, kamwambia Bwana, mimi hapa niko na hitaji na umeniahidi ya kwamba utafungua madirisha ya mbinguni na uachilie baraka nikose mahali pa kuziweka. Na hivi nilivyo hapa, watoto wangu wamefukuzwa shule. Hivi nilivyo hapa, nyumba inataka kulipwa ya biashara na sasa sina pesa. Lakini unamkumbusha Bwana ya kwamba umekuwa mwaminifu na kutoa fungu la kumi. Inakupatia ujasiri, na maandiko inasema twende mbele za Bwana tukiwa na ujasiri, tukijua yeye ndiye Bwana, tukijua yeye ndiye Mungu na vitu vizuri vinatoka kwake. Wakati ambapo umetimiza ile lako, Bwana mwenyewe hana shida ya kutimiza upande wa kwake. Kwa hivyo kuna umuhimu, wapendwa, tusikubali kudanganywa na shetani ya kwamba fungu la kumi ni mambo ya agano la kale. Fungu la kumi bado watu wanatoa, na wale wanatoa wameona baraka za sehemu ya kumi, na in any case ni sehemu ya utoaji. Ikiwa unataka kutoa fungu la kumi, wewe mwenyewe unakuwa unashiriki kwa kuweza kulitimiza lengo na kusudi la Mungu katika maisha yetu. Haleluya! Fungu la kumi ni muhimu sana katika maisha yetu. Kwa hivyo usitake maisha. Unajua, wakati ambapo shida ambayo tunakuwa nayo sisi ambao ni Wakristo, si kwamba Mungu hataki kutubariki. Mungu anataka kutubariki, si ni sawa sawa? Lakini maandiko inasema kile tunapanda ndicho tunavuna. Si maandiko inasema hivyo? Kipanda mahindi si unavuna mahindi. Na sisi tukiwa tunakuwa waaminifu na mafungu na zaka, si tutavuna hiyo? Tutavuna. Maandiko inasema many will grow our bosom.
Mungu atatubariki, atatubariki, atatubariki na kile ambacho tumepanga. Si ni sawa sawa? Hakuna utajiri wa mtu wa Mungu ambao unapatikana kando na kutoa. Kutoa ndio kunafungua milango ya baraka juu ya maisha yetu. Wale Wakristo ambao ni stingy, wale ambao wamekamata na kushikilia kile walicho nacho ni sawa, lakini they don't experience zile baraka za Mungu zinaotokana na kutoa. Sawa sawa. Naweza kuendelea vizuri na ni sawa kiendelea vizuri, lakini zile baraka za kutoa huwezi kushiriki. Si ni sawa sawa? Takuwa tuna vitu kama watu wa ulimwengu. Si watu wa ulimwengu wana vitu, si ndio? Manake Mungu ni Mungu wa wote. Takuwa na vitu zile ambazo wale wa ulimwengu wako nazo, lakini zile za uungu utavikosa. Si ni sawa sawa? Kwa sababu Mungu anafanya ile yake ile yake na kulingana na vile ambavyo ameweka katika neno lake. Amen. Kwa hivyo kuna umuhimu wa kuweza kutoa fungu, na ustahili kusitwangu na fungu kwa sababu ya kwamba ni fungu tu, ni sehemu ya kumi, ni sehemu ya kumi, sio yote, si ni sawa sawa? Si ni kasehemu tu, kasehemu ya mapato yako. Kwa nini uwe na shida ya kutoa sehemu ya kumi? Haleluya! Kwa nini? Kwa nini uwe na shida? Si ndio? Ni swali la kujiuliza. Kwa nini uwe na shida? Kwa nini uwe na shida ya kutoa kasehemu ya vitu vyako kwa ajili ya Bwana? Maandiko inasema hivi, maandiko inasema ya kwamba mahali pako na mali yako, hapo ndipo moyo wako uko. Si maandiko inasema hivyo? Si maandiko inasema hivyo? Wakati ambapo mahali ambapo moyo wako uko, that is where your treasure is, that is where your heart is. Si ni sawa sawa? Kama wewe hauwezi kutoa fungu la kumi, si ni kumaanisha kwamba wewe moyo wako uko kwa pesa, ama sivyo? Hapo ndio umekamatwa na roho ya Momon. Huku nyinyi kwa sababu hamkuji kwa mafundisho ya Wednesday hamwezi kuelewa hiyo tunazungumza. Haleluya, ya roho ya Momon. Lakini tumefundishwa hapa roho ya Momon. Haleluya, vile inasababisha watu waishi, vile maisha inakuwa ni magumu kwa wale ambao wako na roho ya Momon. Si ni sawa sawa? Haleluya. Na mtu ambaye ametoa uhai wake, najua mtu ameokoka ameshatoa uhai wake, ama sivyo? So you have given your life to Christ. So you have given your life to Christ. Sasa kama umepeana your life to Christ, hiyo moyo wako, hiyo maisha yako, hiyo hali yako, wewe mwenyewe ushajipeana, ushajipeana. Kwa nini uone ugumu wa kutoa just a 10%? Haleluya. Sio ina question kama kweli umejitoa, ama sivyo? Ama sivyo? Hiyo ina question mark kubwa sana. Have you really given your life to Christ? Have you really? What is important, the 10% or your life? Si ni sawa sawa? Ama sivyo? Mimi that is the way I see it. Mtu ambaye amepeana maisha yake, umeyashayapeana maisha yake kwa Yesu Kristo, si ni sawa sawa? Kwa nini uwe na, yaani uwe sasa hauwezi kupeana just a tithe of your income? Kwa nini iwe ni ngumu? Kwa nini? Haleluya. Si kuna shida hapo? Kuna shida. Na kama huwezi kutoa 10%, what else can you give? Kama huwezi kutoa just a tithe kwa ajili ya Bwana, nyumba ya Mungu iwe na chakula, mtumishi wa Mungu hale, kazi ya Mungu iendelee. Kama huwezi kutoa 10%, what can you give really? Can you give anything above 10? Si ni ngumu? Ama sivyo? Si tuseme ukweli tukisaidiana. Kama ukweli unaweza, huwezi kutoa just a 10%. Kukiwa na jambo ambalo linahitaji watu watoe 50%. Kuna siku moja tulikuwa challenge tulete mishahara vile ilivyo, mshahara mzima. Haleluya. Watu wakatoa jasho. Haleluya. Jasho, jasho katoka. Watu wakatoa jasho. Haleluya. Watu wakatoa, kwani mshahara mmoja utafanya maisha yako ya kwame. Si utakosa tu kulipa bills. Na siku hiyo pengine ukule Kule kadi, kama uko na kadi ya kukopa ama dukani, si ni sawa sawa? Kama Mungu atosheleze kwa njia zake. Haleluya. Unastahili kuwa na challenge your spiritual life. Hiyo ndio njia moja ya kuchallenge, ni kuwa consistent in your tithing. Tithing, unasema tu mimi nitakuwa mwaminifu kila wakati, sehemu ya kumi naanza kuitoa. Sawa sawa. Na unasimama na hiyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu tulisimama na kutoa mafungu la kumi. Sijui wewe mwenyewe fungu la kumi unalielewaje? Unaweza kuwa unalielewa tofauti na vile ambavyo mimi mwenyewe ninaelewa. Mimi ninaelewa ni requirement ya Mungu. Na ukikosa kutoa fungu la kumi, unakosa zile baraka ambazo ziko attached na fungu la kumi. For example, hapo Malaki 3:11 maandiko inasema ya kwamba tukiwa waaminifu atakemea yule mharibifu, atakemea yule mharibifu. Yule mharibifu anakuja kwa njia nyingi. Unaweza kukusanya pesa yako ukiwa hautoi fungu la kumi, na siku moja zikavamiwa na yule mharibifu, zikaja zikamezwa zile vitu ambavyo umejitafutia na hiyo fungu la kumi ambao ulikuwa hautoi, mharibifu akaja akavamia. Na anavamia namna gani? Anavamia kwa sababu wakati ambapo umekuwa hautoi, naye Mungu hajaweka ulinzi juu ya assets zako, hajaweka ulinzi wa kiroho juu ya fedha yako, na kwa sababu hakuna ulinzi, yule mharibifu anapata nafasi, anaingilia katikati. Unakuta biashara iliyokuwa inaendelea vizuri imeanguka. Haleluya! Unakuta vitu ambavyo vilikuwa uko nazo zimevamiwa. Kila wakati tunasikia manyumba yanasombwa na maji, manyumba yanaanguka. Kule Nairobi tu amejenga ghorofa 5 6, unasikia imeenda chini. Huyo ni yule mharibifu. Haleluya! Na haina insurance kwa sababu haijaisha, hiyo ni mali imepotea. Sawa sawa. Tumeona matajiri wakiwa maskini, watu waliokuwa matajiri wanakuwa maskini, watoto wao wanahangaika. Kwa sababu gani? Kwa sababu wazazi walijipenda sana, hawakuzingatia ya kwamba wakitoa fungu la kumi wanapanda kwa ajili ya watoto wao. Mungu wetu na Baba yetu anataka tuwe na baraka. Anasema baraka zake hazina majozi na zinakuja wakati ambapo tunasimama na neno la Mungu. Ndio anasema nijaribuni kwa hii. Wapendwa nyinyi ambao mko hapa, Bwana amewabariki. Toeni fungu la kumi, msiona ugumu wa kutoa fungu la kumi. Ukitoa fungu la kumi hautaishiwa wala hautapungukiwa, utakuwa na amani. Na nimekuja kujua kuna vitu vingi ambavyo hauwezi kupata vya kiroho ikiwa wewe si mwaminifu na zaka na sadaka, kwa sababu Mungu wetu hana heshima kwa mtu ambaye ana rebel. Unaweza kujificha kwa maandiko ukasema hiyo ni Old Testament requirement, ndio wewe jifiche hapo, lakini utakosa zile baraka ambazo neno la Mungu limeweka kwa wale ambao wanatoa fungu la kumi. Hakuna wakati ambapo mtu ambaye anashiriki fungu la kumi atakuwa kiwango kimoja na mtu ambaye atoi. Kuna baraka za Mungu za uaminifu, kuna baraka za Mungu za kutoaji, kuna baraka za Mungu za kushiriki matoleo. Nilikuwa nasoma mtu mmoja ambaye alikuwa aliajiriwa, mtu tumesoma vitabu vyake sana, anaitwa sijui John Wesley. Maandiko inasema aliandikiwa kuwa anapata mshahara wa dola 140, na akaanza kutoa fungu la kumi, akaanza kutoa kwa hiyo, na akaenda akaongezewa, na bado akaendelea na kuishi na hiyo kiwango ambacho alikuwa anatoa, akaendelea na kuongezewa, akaendelea na kutumia ile 140, ile ilikuwa juu, akiongezewa anaiweka kwa Bwana, anaiweka kwa Bwana. Akafika mahali akawa hata ile ambayo anapeana kwa Bwana ni nyingi kuliko ile ambao anabaki nayo. Kwa sababu gani? Kwa sababu anajua za faida ya kutoa. Wapendwa, tusiwe watu ambao tunakamata Vitu vyetu kama watoto wadogo. Toto unakuja unamletea peremende kutoka dukani, na wewe mwenyewe ndio umeleta. Kimletea mbili ukamwambia nipatie moja, anakataa, na wewe ndio umemnunulia. Tusiwe watu wa namna hiyo. Mungu ndio amekubariki na hiyo kazi uko nayo, muappreciate na muheshimu na 10% ya kile ambacho unapata. Mungu ndio amekupatia nguvu za kufanya hiyo kazi, muheshimu na you honor the Lord with your substance. Hiyo ndio mambo tulijifundisha siku ya Jumapili, na kumtwalia hiyo kumi kwa 10% ambayo Mungu anataka kutoka kwetu, kwa sababu ndio unaweza kusema ni Old Testament requirement, lakini ile kusudi la Mungu haijaisha, bado anataka ikafanye ile kazi ambao Bwana aliweka. Na kama kweli umepeana maisha yako, na kama kweli unampenda Mungu, sioni vile ambavyo unaweza kukosa kushiriki kutoa fungu la kumi. Taka niseme wakati ambapo Abraham aliweza kutoa fungu la kumi kwa Melchizedek, Mungu maandiko inasema blessed be Abraham of God Most High. Mungu alimbariki Abraham kwa sababu alitoa fungu la kumi, akambariki Abraham. Hapo ndipo maandiko inasema Genesis 14 ukisoma 18 to 20, maandiko inasema ya kwamba Abraham alibarikiwa na Mungu akabarikiwa. Wote wawili wakabarikiwa, Abraham akabarikiwa na Mungu akabarikiwa. Wakati ambapo unatoa fungu la kumi, unashiriki ushirika wa baraka na Mungu. Mungu anabarikiwa na wewe unabarikiwa kwa kutoa fungu la kumi. Fungu la kumi ni muhimu kutoa kwetu sisi katika maisha yetu. Tukitoa inatusaidia. Mungu wetu ndio anatumia kuweka baraka juu ya maisha yetu.